Ise kwanza nime enjoy sana show, nime enjoy watu wa mashabiki zetu, watu wanaopenda muziki mzuri. Kwa kweli nime enjoy sana. No lie. Yes.
Ngoma gani wakati una perform uliona kabisa da iseme ukumbusha mbali sana?
Mwanzo mwisho na ngoma zote.
Ngoma zote.
Mpaka leo watu wanaimba ngoma zetu za zamani, wanaimba game, wanaimba kamati ya chini. Ni kitu ambacho ukikiona kwenye stage unajisikia furaha sana. Kwa nime feel amazing, yeah.
You feel amazing.
Yeah.
Mmekuja na ligi yenu ya NAVYKENZO Cup, sio? Kwa nini mlifikiria kuja na soka katika swala lazima la muziki?
Mimi napenda sana mpira. Mimi kama NAHREEL nimekuwa nikienda katika viwanja vya Tanganyika Packers pale kucheza mpira. Katika kwenda kwangu baadaye nikajikuta na support team. Baadaye ndio hiyo timu sasa hivi nikawa naimiliki. Hiyo timu inaitwa FC Avocado. Then nikaona nisiishie hapo tu kusupport vijana wa timu moja tu, kwa nini si tafute kitu cha kuwapa fursa watu wengi? Kwa hiyo ndo tukatengeneza mimi na AIKA tukakaa chini tukatengeneza NAVYKENZO Cup. NAVYKENZO Cup ni michuano ya mpira wa miguu ambayo itafanyika pale viwanja vya Tanganyika Packers. Ita involve team 8, lakini lengo lake ni kusupport talent za kitaa, talent ambazo ziko mtaani ambazo pengine sometime hazipatagi ile platform ya kuonyesha uwezo wao. Kwa hiyo yes, that's it. Na itaanza, tumefungua leo rasmi asubuhi, na mechi ya kwanza opening match itakuwa 11th of August, tarehe 11 August ambayo ni Jumamosi ijayo.
Kwa hiyo unacheza kabisa timu yako.
Mimi nacheza mpira. Yes, kwenye timu yangu mimi nacheza mpira, ni striker.
NAVYKENZO mmekuwa nominees katika tuzo za Afrima katika kile kipengele cha best group.
Ni kitu cha kweli kinatupa motivation sana kama wanamuziki, kukaa kwenye best group na ukaona magroup mengine yalivyokuwa pia yamefanya vizuri. Kwa ni kitu kwa kweli tunashukuru sana, tunashukuru. Yeah.
Zile ngoma za back to back ambazo tulikuwa tumezizoea kutoka kwenu, ngoma kama Tia Chini, ngoma nyingine inafuata, zimekuwa kimya kwa sasa.
Yes.
Ni kwa sababu ya malezi ya mtoto ama
Unajua unapozaa unakuwa unajua kwamba nikishazaa baada ya wiki 2 nitarudi kazini, lakini unapozidi kumuona mtoto anahitaji care, anahitaji uwepo na yeye pale, umpeleke dispensary, ufanye hivi, umnyonyeshe. Ni kitu ambacho unakuja kukipenda hata zaidi. So obviously NAVYKENZO tumekuwa tukifanya project nyingi, tulisha shoot video kama 5, actually 5. Back to back sasa hivi zitakuwa nyingi sana.
kwa nyingi sana.
Sana.
Usitegemee nyingi.
I think next month pia tunaenda kushoot video nyingine, so zitakuwa nyingi sana.
Vanessa Mdee pamoja na Jux ni wapenzi ambao wameanzisha kitu kama hiki. Nyinyi kama NAVYKENZO, kama tunavyofahamu mpaka saizi kuna mtoto. Yeah, mna plani za kufanya kitu kikubwa kama anachofanya Vanessa Mdee pamoja na Jux?
Why not? Vitu vikubwa lazima tuendelee kufanya. Na tutahakikisha kwamba tunakifanya kwa ukubwa na kwa experience na kwa kujifunza pia kutoka kwa wenzetu. Yes.
Jokate Mwegelo amechaguliwa kuwa mkuu wa wilaya. Wewe kama mwanamke ambaye upo katika industry ya sanaa Tanzania, ulipokeaje hizo taarifa?
Jokate ni rafiki yangu, ni business partner. Tumefanya vitu vingi sana. Nimeshawahi kuwa producer wa kipindi ambacho amefanyia kazi. I'm very proud of her. Ni mtu ambaye anajituma, anafanya kazi. Sijawahi kusikia Jokate anapumzika. I'm very inspired. I wish her all the best. Yes.
Brother, kwa saizi kutoka hapa mnarudi nyumbani.
Yes. Kabisa, yes.
Mtoto amelala saizi.
Wazazi tunaenda.
AIKA anakusaidia kulea mtoto?
Sana, na zamu zake za kubadilisha diaper sana.
Anabadilisha sana.
Sana.
Au sio?
Yes.
Kuna ugumu gani sasa kipindi ambacho mlikuwa hamna mtoto na saizi katika kuendeleza career yenu ya muziki?
Mimi nadhani kwa ugumu. Kwa ugumu sasa hivi ni kwamba labda responsibility imeongezeka mpya, yani majukumu mapya ya kuhakikisha mtoto anapata mahitaji, analala vizuri, anakula vizuri, hapati maradhi. Kwa hiyo hiyo ni majukumu ambayo hatukuwa nayo, sasa hivi tumekuwa nayo. Kwa hiyo na kujipenda zaidi, kuwa na muda, kutafuta muda wa family time, wanaitaka quality time. Kwa hiyo sasa hivi ni vitu vipya vimeongezeka katika maisha yetu. Yeah.
Kwa mambo ya batabata saizi mkimaliza nyumbani.
Nyumbani.
Bana, NAVYKENZO nilikuwa nao, nimepiga nao story kuhusiana na maisha pamoja na kila kitu ambacho wamekizungumza hapa. Inaitwa Jubon Online. Neno moja la mwisho kwa mashabiki wenu ambao wanawatazama kwa sasa. AIKA.
Tunashukuru sana mashabiki zetu. Wamekuwa wapo na sisi kwenye maisha yetu, ni basically kama tunaishi nao, wamekuwa wakitusupport. Waendelee kusupport. Tunashukuru pia media, mmekuwa support yetu kubwa sana, ma DJs na kila mtu. So tuendelee kuenjoy because maisha yenyewe ndio haya haya.
Baba nani?
Baba Goldie, I said, nataka tu ni washukuru mashabiki wana support muziki na Navy Kenzo, wanaopenda muziki mzuri.
Baba Goldie.
Waendelee kusupport vitu vizuri, tuna vitu vingi vinakuja. Hatutawaangusha hata siku moja. Kwa hiyo we love you. Yeah.
Thank you.
Thank you so much, man.
Asante sana. Nashukuru kwa muda wenu. Asante sana.